Mimi uzuri wangu nimepewa anga safi ya kukwambia ukweli, ukweli ukuweke uhuru. Twende mbinguni.
Amina.
Sina haja ya kukupeleka kwa kichochoro.
Mm.
Nikwambie ukweli, ukweli ukupeleke mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Unaona mzee amekuja akiwa amechoka. Haleluya. Na yeye ametoka kukutafutia wewe mama. Alafu sasa hii amefika, yeye ndio anampa mfuko aende akakutafutie mboga. Ulikuwa unafanya kazi gani? Hiyo si kazi ya mzee. Mzee kazi yake ni ya kutafuta, akuletee.
Mhm.
Niwaulize swali wa mama.
Waulize.
Eh?
Waulize.
Niwaulize.
Waulize.
Unataka kufundishwa? Kazi ya mama kwa nyumba ni nini? Kazi ya mama kwa nyumba ni nini? Wanarika, furahieni kwa maana mi saa hii hata mkienda kwa ndoa mtakuwa mmefundishwa.
Jibu.
Mtakuwa kujua kazi yako ni nini. Maana mimi nilipitia pale. Kazi ya mama kwa nyumba ni nini?
Kulea familia yake.
Kulea familia yake. Mwingine? Kwa mama mmeolewa na mjui kazi zenu. Kazi ya mama katika nyumba ya muhimu. Chama ni simama. Nitapeana example na wewe. Wakati chama ni anatoka akienda kutafuta, kazi ya mama ni kupiga magoti na kumwombea mume wake. Anamwambia Bwana ametoka. Sasa ametoka kwenda kunitafutia, Mungu mpe aniletee. Saa zile unamwombea, Mungu naye anaenda kumpa baraka, anakuletea kwa nyumba, asiendi kando. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili muweke imani yenu iwe imara. Mzee akiondoka muombee. Naye ukimwombea ataenda akute kazi ipeana mahali, apate kazi mahali pale na apate kazi ya milele. Maana kwa sababu ya magoti yako kuomba ni kwa ajili yake. Hiyo ndio kazi ya wamama. Nimefurahia sana ni kwa ajili ya bibi yake Paul. Amesema kuna watoto wangapi? Watatu. Wa kwanza ni nani? Wa pili? Mmesahau. Na watatu? Paul. Kuna kitu nataka nikwambie mama. Kuanzia leo. Mtoto wako wa kwanza ni Paul. Maana mlishikana mkiwa wangapi? Hamkuwa na watoto. Ama mkishikana mlikuwa na watoto? Hamkuwa na watoto. Huyo ndio mtoto wa kwanza.
Kabisa.
Mimi mtoto wangu wa kwanza ni bibi yangu.
Sawa.
Wa pili ni yule ambaye alitangulia.
Very true.
Wa tatu ni yule anaendelea. Kwa hivyo kwa saa hii mimi niko na watoto watano.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maana yule mtu mume wako umepewa ukiwa huna mtoto. Haleluya.
Amina.
Huyo ndio mtoto wako wa kwanza. Steve, saa hii uko hapa na mama na mtoto. Sasa yeye anaweza kukutuma kwa maana saa hii hauna mtoto. Sawa sawa. Kwa maana wewe ndio mtoto wake wa kwanza. Nawe wewe bibi yako ni mtoto wako wa kwanza. Nataka nikufundishe kitu. Ili huo unajua. Hii vitu vinaulizangwa kwa masemina na watu wanaanguka. Yaani nikwambie ukweli. Ili ukienda mahali kama semina ukiuliza swali kama hiyo, una.